Makombe tunayo ya kutosha. Hakuna kitu kinachouma kuona hauna mafanikio ya klabu bingwa. Mwaka huu hiki kikosi cha bilioni 100, wallahi wa billahi, na hapa Baba Rabiat, tusipoleta kombe la klabu bingwa mwaka huu, wana Yanga wenyewe wasionea huruma, waje wanikate shingo wenyewe. Huu moto, narudia tena, hiki kikosi cha bilioni 100 cha Konte Bara, cha Djigui Diarra Mdakaradi, Pacome Zouzoua jini, tusipoleta kombe la klabu bingwa, wana Yanga wenyewe unaweka hadi wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipeleke Jangwani wakipige penalty. Nakwambia wenyewe tunaleta kombe la klabu bingwa hii Yanga pana. Unaona sasa, narudia ni tena, wana Yanga, naomba msikilize.
Nakusikiliza.
Msikilizeni.
Nakusikiliza.
Tulikuwa tunafanya mazoezi kuanzia Yanga Day, ilikuwa ni mazoezi.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Sasa tutaanza rasmi tutavoanza kucheza makundi klabu bingwa. Wana Yanga oye!
Oye.
Yanga mmeiona? Sasa nawahakikisheni wana Yanga tunaenda kuleta kombe la klabu bingwa. Sisi tunachokihitaji kwa injinia ni kombe la klabu bingwa. Mimi nimemaliza Baba Rabiat, sina mengine zaidi ya kusema na waachieni wenzangu.
Hauna mengine. Bwana Azizi Andambwile amemuona. Andambwile amemuona. Unajua kuna watu wanawasifiaga wachezaji wa nje, wanashindwa kusifia za kwao. Unajua ukiwa na bidhaa ya kwenu kuna watu wengi sana wanaibeza. Andambwile yule pale thamani yake bilioni 6.
Bilioni 6.
B6, B6. Andambwile. Kama Mzinze mdogo wake ambaye Andambwile ni mkubwa kwa umri, Mzinze ana thamani ya B4.
Wewe mwenyewe si unaona?
Andambwile ana thamani ya bilioni 6. Kwa hiyo ukiwajumlisha wote unapata B10, wachezaji wawili tu. Kwa tathmini ya engineer, hii bilioni 100 ni ile kabla ligi klabu bingwa haijaanza, ndio bilioni 100.
Ya kabisa.
Lakini sasa hivi tuna mechi mbili na tathmini ya Yanga mimi nadhani kwamba inaweza kawa thamani yake ya Yanga bilioni 300. Sasa hivi. Kwa sababu wachezaji wa Yanga wale pale Pacome huwezi kumuuza bilioni 7, huwezi, utakuwa umeliwa sana, umeliwa.
Haiwezekani kwanza.
Thamani ya Pacome ni bilioni 20. Pacome peke yake
Peke yake.
bilioni 20. Unawekeza Simba bilioni 20. Sasa ukija Pacome, ukija thamani ya wachezaji wote wanapofanya Avic Town, wanapolala Avic Town. Avic Town pale ukilala kama ndio ingekuwa inakodishwa kwa siku, Yanga pale wanalipa milioni 100 ndani ya siku tatu. 100 ndani ya siku tatu. Kama wanalipa wanakaa mwaka mzima shilingi ngapi? Nani? Nani?
Labda wasaidie kitu kimoja sichokijua.
Unajua nikwambie kitu? Sisi Yanga pale unavyotuona, kuanzia thamani za masofa yanayotoka kwa GSM ni thamani kubwa sana.
Aya.
Kwa hiyo tukianza kupiga hadi kijiko tutakufuru, hesabu zake tutakufuru. Mfumo wa Yanga umekubali. Huu mfumo mimi nauita zigzag clue. Huu ni zigzag clue.
Mzaga.
Sema zigzag clue. Yaani kwamba sindano inapoanzia uoni, inapoishia uoni. Hii ndio mfumo wa zigzag. Yaani Yanga hujui anakufungia wapi, nani anafunga hujui. Yanga wanacheza mchezo gani hujui. Wewe kama unasema mfumo wa Yanga mbaya, timu yako imetufunga. Yaani wewe hapo kwenye kideo unaposema Yanga inacheza mfumo mbaya, jiulize timu yako imetufunga.
Wewe na ubaya wetu. Wananchi ndio sisi.
Mwananchi ndo mimi hapa, nimefurahi Mtanzania, nimefurahi Yanga amecheza mfumo mzuri. Kila mtu kanyukwa. Hebu niambie timu gani ambayo ninashindwa kuifunga? Yoyo, wewe ndo sema timu gani ambayo mimi sifungi? Klabu bingwa si nimecheza mara mbili, nimeshinda goli 5.
Nilizokutana nazo zote.
Nimemfunga mtu kwao 3, hapa nyumbani 2.
Jumla
Bila clean sheet, yani tuna clean sheet. Yanga African mechi 2, sisi tuna clean sheet. Sasa ni pigwa mtu 5.
si ndio tuko nayo.
Sasa ubaya wangu uko wapi? Unaposema kocha mbaya, mbona kocha handsome?
Na ubaya.
Ana ubaya gani sasa? Mbona handsome kocha wetu? We una maana gani kuniuliza kwamba kocha mbaya? Kocha mbaya, mbona handsome? Hakuna.
Mashabiki wabaki kama mashabiki, na yule Romain Folz ni mwalimu ana taaluma yake, kuna kitu anataka kukiingiza ndani ya Yanga. Mshabiki anaweza kaona nje kitu gani ambacho kocha akakicheza, lakini maelekezo ya mwalimu na wachezaji, mwalimu yeye anaona wachezaji wangu wamecheza kwa asilimia kubwa kutokana na maelekezo nilowapa. Sasa kwenye jicho la kishabiki wanaona kwamba hakuna kitu ambacho mwalimu amekitoa kwa wachezaji. Yeye mwalimu anaona kwamba nimefaulu kwa wachezaji nilivyowapa maelekezo yangu. Wamejaribu kucheza na kuweza kupata matokeo. Shabiki sasa jicho lake linaona hapana, mwalimu si lolote si chochote. Kwa hiyo mimi najaribu mashabiki wa Yanga ambao wapo ndani ya Yanga kuisupport Yanga wajaribu kutulia na kuwajaribu kuwasupport wachezaji pamoja na mwalimu.
Kwa maongezi hayo, unaiona wapi timu yako sasa kama timu ya wapinzani umeielezea katika maelezo hayo, timu yako unaiona wapi msimu huu?
Of course mimi na timu nzuri. Na timu nzuri, kikubwa ni tuvumilie. Ukiangalia upande wa Yanga Wana mwalimu mgeni, na mimi nilikuwa na mwalimu ambaye ananitengenezea foundation ya timu. Tulikuwa tunaenda kwenye project, mwalimu yule ameondoka. Kwa hiyo tunapitia matatizo makubwa tu ambayo sisi kimpira hayana afya. Inahitajika kwamba huyu mwalimu ambaye ni Morocco amekuja kuikamata timu, basi ujaribu kumpa sapoti, na yeye kama ni mwalimu ana taaluma yake atajua jinsi gani timu hii kwenye kiwanja cha mazoezi atakwenda na nani kutengeneza first 11 na Simba. Hata mimi nikienda pale sasa hivi naweza nikatengeneza lineup nikaondoka na Simba nikafanya vizuri.
Unaweza leo hii ukafurahi timu inapata matokeo, lakini kama hawatapata mpira mzuri hawatakuwa upande wako. So lazima kocha ajue kabisa kutake hiyo risk kwamba oh, bana mimi napata matokeo, lakini watu hawataki matokeo, watu wanataka sexy, watu wanataka mpira mzuri bro wa kuvutia, au sio?
Okay.
Hicho ndicho ambacho watu wanakihitaji kwa sasa.
Bwana, shukrani sana.
Yanga wamefuzu, wanasogea tu inayofuata, lakini wanapaswa kuongeza nguvu zaidi. Unajua, wasikubali kuchekwa na Simba. Leo nimeshangaa sana mashabiki hamna uwanjani. Yaani imenikata sana. Leo ni weekend, leo ni Jumamosi. Unafika dakika 40 kama 20 kuelekea mechi, ukihesabu mashabiki hata 200 hawafiki, kitu ambacho sio sawa kwa wananchi. Simba wenzao wamefungiwa, lakini Simba ndo ana rekodi ya kujaza mashabiki uwanjani. Utajiuliza why? Yanga wamechukua ubingwa misimu minne mfululizo. Misimu minne mfululizo amemfunga Simba, amemkanyaga anavyotaka. Mara 6 mfululizo amemuamba makofi. Bop, bop. Alafu leo hii hawaendi uwanjani. Wana kitu gani nyuma pazia?
Labda walijua kinachokuja kutokea.
Kitu gani? Mimi nimeona kuna watu wana comment of course wanasema kwa kocha huyu bwana wameangalia kikosi wakabaki barabarani. Njooni shabikieni timu yenu. Na Yanga wanapaswa ku break through, waende mbali zaidi kimataifa, kwa sababu haiwezekani msimu jana waliishia hatua ya makundi. This time kwa mwendo wanaoenda nao unaweza kushangaa huko mbele wakutana na timu ngumu akashindwa tena kwenda. Simba mwenzako anaenda robo finali 6 7, finali juzi ametoka. Kwa hiyo Yanga pia anapaswa kuseti hiyo standard ili kuondoa hizi notions ambazo unajua kuna bad pollution inaendelea kwamba why Yanga kwenye ligi anakuwa bora, anakuwa anafanya better always, lakini kwenye michuano ya kimataifa kama ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho anashindwa kwenda mbali. Sasa waondoe hizo kauli za watu kwamba nini ambacho kwenye ligi wanafanya alafu kimataifa hawafanyi. So wanapaswa zaidi wakaze, wafanye vizuri ili tuone timu zetu zinafika mbali msimu huu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Chaga, watu wanasema mvua imenyesha sana. Can you just God reduce it for us? Jua likiwaka wanasema oh, joto limetuua bwana. Mungu tunaomba utupunguzie. Aya sasa, which levels there can God, Father God put you now? Aya, ndo sasa mimi na recall kwenye mechi yetu ya leo. Aya, timu ingecheza vizuri tusipate goli. Nijibu mwandishi.
Sasa mngeenjoy. Nyinyi mnataka timu ishinde na boli litembee.
Ndo nakwambia tungecheza vizuri tusipate matokeo. What could happen? Just do a simple conclusion. What could have happened? Aya, we have just mfano tumecheza vibaya, tumepata ushindi. Which is better? Unajua wanayanga inabidi like when you are coming in front of people, you are just giving your views. You should just think before you give your views to people.
Okay.
Hey, hayo maswali ndio inabidi ujiulize. Hata kama wewe ni mwandishi unamuuliza mtu, usimhoji kwa nini leo vipi, mbona kama hauna furaha. We muulize how is the consistency of your team? Hey, not otherwise my dear.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio kitu cha umuhimu, consistency.
Ndio kitu cha what is the consistency? How is your team going on? Eh? Sio masuala ya mbona kinyonge sana. You never know, today nimekuja tumbo linaniuma, that's why kinyonge sana.
Lakini kwa hiyo sasa hivi limepona
Sasa hivi limepona.
baada ya nini?
Baada tumepata ushindi. Me what I'm focusing, unajua when you are taking a team, the main purpose you are going in front of is that you should acquire 3 points kwa msimu huu wa ligi inavyoenda. The main focus ni kupata point 3. Haya ni mengineyo. Udambu udambu tunaupata. Udambu udambu, there are some corrections that are being done. There are some sorts of amendation. Kocha can put them so that to make the squad be perfect.
Okay.
So me, I cannot charge with somebody. Acha wanaopiga tantalila wapige tantalila zao huko. Me, I don't care. What I care, we have just won Yanga. Yeah.
Bwana, leo umeumia leo.
Sababu kulikuwa na bato, nikauhuni uhuni kanakuwa kanaendelea.
Turudi kwenye mchezo wa leo.
Tuzo ya MVP anastahili Pacome Zouzoua.
Turudi kwenye mchezo wa leo, mfumo umekubali.
Haya.
Leo umeona kitu gani kimebadilika?
Kwangu mimi mfumo na ukubali. Kwa nini? Kwanza Romain Folz amekuja kuwafundisha makocha jinsi ya kutengeneza timu.
Kivipi?
Umeelewa?
Kuna wachezaji vijana. Simba wamewahi kucheza, walikuwa na wachezaji Shabalala na Kapombe. Kuna kipindi walikuwa wameshuka kiwango. Niambie walivyokuwa wana struggle. Pale ni kwa sababu walikuwa hawana kocha kama Romain Folz wa kutengeneza kikosi atakayekuwa anaanza na anayeingia wawe na kiwango kimoja, au kama watakuwa hawalingani kiwango basi aje abadilishe kitu kwamba anisaidie. Au alikuwa akiumia Kapombe, kocha anawaza nitamweka nani leo? Uongo? Alikuwa akiumia Shabalala, yani anashindwa kumpumzisha Shabalala. Uongo? Ndicho kitu anachokitengeneza Romain Folz. Kesho na kesho kutwa akiumia Pacome, Offen Chikola anaingia, anakuwa na match fitness, anakuwa yuko fiti muda wote. Akikaa benchi akiwa anatumikia nini, akiwa anatumikia kadi Baka, Asiki yuko nje. Umeelewa? Tulimkosa Baka na Jobu kwenye mechi dhidi ya Tabora. Nini kilichotokea? Ni kwa sababu hatukuwa na kocha wa kutengeneza wachezaji ambao watakuwa wanapishana na wakapeana muda kwa kiwango kile kile. Tulimchezesha Azizi Andabwile kwenye eneo ambalo sio la kwake. Mimi Azizi Andabwile nimemfuatilia mpaka akiwa anacheza Malawi. Unaelewa? Ilifikia hatua Malawi wakataka wampe uraia, ni kwa sababu ya kazi chafu aliyokuwa anaifanya. Azizi Andabwile ukimchezesha kwenye eneo lake la namba 6, hakuna kiungo mzawa atakayemkuta Azizi Andabwile.